Tuingie kwenye maombi. Kawaida yetu tunajitakasa. Anza kujitakasa, sema najitakasa kwa damu ya mwanakondoo, najitakasa kwa damu ya Yesu, najitakasa tena kwa damu ya mwanakondoo, najitakasa kwa damu ya Yesu, najitakasa kwa damu ya mwanakondoo. Alafu ukijitakasa unaomba msamaha. Sema naomba msamaha kwa yale nimeyafanya kwa kujua na pasipo kujua. Kuna uwezekano umetenda dhambi. Ukisema hauna dhambi utakuwa unajidanganya na ukweli haitakuwa ndani yako, lakini ukiungama dhambi zako, Mungu ni mwaminifu na wa haki, atakusamea dhambi zako na kusafisha na udhalimu wako. Anza kujitakasa kwa damu ya mwanakondoo. Leo tunarudisha vyote vilivyoibiwa, tunarudisha vyote vyote vyote, hatuachi kitu, tunarudisha vyote vilivyoibiwa. Sema najitakasa kwa damu ya mwanakondoo, najitakasa kwa damu ya Yesu, najitakasa kwa damu ya mwanakondoo, najitakasa kwa damu ya Yesu. Naomba msamaha kwa yale nimeyafanya kwa kujua na pasipo kujua. Alafu unatakasa pia mtoto wako, unaombea mtoto wako. Ndio maana Biblia inasema Herode alipomuua Yakobo ikampendeza, akamshika Petero akamweka gerezani. Ilikuwa ni siku ya mkate, ni siku ya sherehe ya mkate isiyotiwa chachu. Alright, hakuweza kumuua hiyo siku, alimtia gerezani ili amuue, lakini kanisa lilikuwa linamwombea Petero kwa bidii. Biblia inasema kanisa lilimwombea Petero kwa Mungu kwa bidii. Ilikuwa naomba kwa bidii. Maombi ya mwenye haki yanafaa sana akiomba kwa bidii. So pia sisi unatakasa pia wenzako, unatakasa mtoto wako, unatakasa mchumba wako, alafu unaombea msamaha. Nataka tupige, ukitoka wewe pia yatoke. Sisi tunatoka tena unaacha mtoto wako, mambo gani? Sisi tunatoka tena unaacha biashara yako, mambo gani? Tunatoka na kila kitu chetu. Najitakasa kwa damu ya mwanakondoo, najitakasa kwa damu ya Yesu, najitakasa kwa damu ya mwanakondoo. Naomba msamaha kwa yale nimeyafanya kwa kujua na pasipo kujua. Naomba msamaha kwa ajili ya mke wangu na familia yake kwa yale ameyafanya kwa kujua na pasipo kujua. Naomba msamaha kwa ajili yao. Anza kuomba msamaha kwa ajili ya mtoto wako, anza kuomba msamaha. Najitakasa kwa damu ya mwanakondoo, na watakasa watu wako kwa damu ya mwanakondoo, na watakasa kwa damu ya mwanakondoo. Imeandikwa kila kitu kwenye Torati utakaswa kwa damu, na pasipo damu hakuna ondoleo. Imeandikwa, Bwana unioshe na hisopo, nami nitakuwa mweupe kama theluji. Najiosha na hisopo, najiosha kwa damu ya mwanakondoo, nawaosha watu wao kwa hisopo, na waosha kwa damu ya mwanakondoo. Naomba msamaha kwa ajili yao, naomba msamaha kwa ajili ya watoto wao, kwa ajili ya wazazi wao. Naomba msamaha kwa damu ya mwanakondoo. Naomba msamaha kwa damu ya Yesu. Imeandikwa. Sasa unaanza kujiintroduce sasa. Imeandikwa mimi ni mwana wa Mungu aliye hai. Imeandikwa mimi ni masihi wa Bwana. Imeandikwa mimi ni mpako wa mafuta wa Kristo. Imeandikwa nimepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na kazi zote za ibilisi. Anza kujiintroduce. Usijiintroduce kama kinyonge kinyonge. Ujiintroduce kama mwana wa Mungu aliye hai. Waliompokea aliwapa uwezo ya kufanyika kuwa wana wa Mungu. Jiintroduce kama mwana wa Mungu, jiintroduce kama masihi wa Bwana. Unaanza kujiintroduce sasa, wakujue sasa huyu ni mwana wa Mungu anaongea. Shetani amewataka kuwatia gerezani ili wajaribu kwa muda wa siku 10. Shika imani yako sana hadi kufa, nami nitakupa ufalme, nitakupa fimbo ya ufalme. Leo kwa damu ya mwanakondoo, shetani hakuna kuingia kwenye gereza ya magonjwa, hakuna kuingia kwenye gereza, hakuna kupepetwa kama ngano. Leo tutawapepeta wao. Wameleta magonjwa, tutawapiga wao. Wamechimba shimo, wataingia wao. Lakini wewe ni masihi wa Bwana. Jitakase, omba msamaha, anza kusema mimi ni mwana wa Mungu aliye hai, mimi ni masihi wa Bwana, mimi ni mpako wa mafuta wa Bwana. Hakuna wezaye kumnyoshea mkono mpako wa mafuta wa Bwana. Mimi ni rungu na silaha za Bwana za vita. Kwa damu ya mwanakondoo na ikamata anga. Anza sasa kukamata anga kwa damu ya mwanakondoo. Ikamate kwa mikono ya chuma, kamata bahari kwa mikono ya chuma, kamata nchi na mashimo yake kwa damu ya mwanakondoo. Ikamate, ikamate, ikamate. Sema na ikamata katika jina la Yesu Kristo, na ikamata by the blood of Jesus. Kamata, kamata, kamata kwa damu ya mwanakondoo. Hapo ndo eneo la utawala wako. Unatawala kwenye anga, unatawala kwenye bahari, unatawala kwenye nchi, unazikamata, unazikamata, unazileta chini ya uongozi wako. Biblia inasema ingawaji tunaenda katika damu na nyama, hatufanyi vita jinsi ya damu na nyama, kwa kuwa silaha za vita zetu zinaweza katika Mungu hata kuvunja ngome, tukiangusha mawazo na chochote kilichojinua juu ya mawazo ya Bwana, tukiteka nyara fikra, tukizileta chini ya uongozi wa Kristo. Unateka nyara mawazo ya juu, unateka nyara mawazo ya chini, unateka nyara mawazo ya bahari. Sema nakamata anga kwa damu ya mwanakondoo, nakamata bahari katika jina la Yesu Kristo, na ikamata nchi katika jina la Yesu Kristo. Anza sasa kupasua madhabahu yote Kwa damu ya mwanakondoo. Unapovunja madhabahu, make sure unasema madhabahu yote ambayo yananihusu mimi na mtoto wangu na biashara yangu. Unasema madhabahu yote ambayo yanakuhusu wewe binafsi, kwa damu ya mwanakondoo unazivunja, unazisambaratisha, unazipasua pasua, unazifyeka fyeka, unaziteketeza kwa damu ya mwanakondoo, unazigeuza zinakuwa kama kinyesi kwenye uso ya nchi, unazigeuza zinakuwa kama makapi kwa damu ya mwanakondoo, unazigeuza zinakuwa kama mavumbi kwa damu ya mwanakondoo. Anza kupasua madhabahu sasa, anza kuvunja madhabahu zote za kishirikina, anza kuvunja madhabahu za ukoo kwa mamlaka ya damu ya mwanakondoo, kwa mamlaka ya damu ya Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya damu ya mwanakondoo. Hizi ndio ishara ambazo zitafuata katika wale wote wanaomwamini. Kwa jina lake mtafukuza pepo wachafu, kwa jina lake mtanena kwa lugha mpya, kwa jina lake, kwa jina lake mtashika mikia ya nyoka, kwa jina lake mtakunywa vitu vya kufisha na hakuna kitakachowadhuru. Kwa jina lake, yani ni jina la Yesu Kristo na damu ya mwanakondoo. Nao wakamshinda kwa damu ya Yesu na neno la ushuhuda wao, hata kupenda maisha yao hadi kufa. Anza kupasua zile madhabahu, madhabahu zote ambazo zinakuhusu wewe, pasua vipande vipande, vunja vipande vipande. Ule mwizi aliiba, alijenga madhabahu kwanza. You see, kushindana kwetu ni rohoni. Alijenga madhabahu kwenye ulimwengu wa roho, akajenga madhabahu, akatoa kafara yake. Mpasue pasue, vunja vunja kwa damu ya mwanakondoo. Ndio maana kuna mahali ukienda Kitui unapata watu wanatembea na maprado, lakini nyuma wameweka mbuzi. Unashangaa mbuzi leo amepata ride ya Prado, kumbe ule mbuzi ni kafara, amepelekwa kwa mganga. Anza kuvunja sasa, anza kupasua, anza kupasua hizo madhabahu, vunja madhabahu zao kwa damu ya Yesu. Kamata kwa damu ya mwanakondoo, kamata, vunja vunja vunja, haribu kwa damu ya mwanakondoo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishie milele, navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo, navaa mamlaka katika jina la Yesu Kristo. Imeandikwa mimi ni mwana wa Mungu aliye hai, imeandikwa mimi ni silaha za Bwana za vita, imeandikwa mimi ni rungu na silaha za Bwana za vita. Kwa mimi nitapiga wafalme, kwa mimi nitapiga mataifa. Navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo katika jina la Yesu Kristo. Ile madhabahu iliyotengenezwa juu ya toa, nazikamata madhabahu kwenye anga, nazikamata madhabahu kwenye bahari, nazikamata madhabahu za ukoo, nazikamata, nazivunja vipande vipande, nazipasua kwa damu ya mwanakondoo. Madhabahu yote ambayo inanihusu mimi nazikamata, madhabahu inamhusu mke wangu na familia yake nazikamata, nazifyeka, nazivunja vunja vipande vipande, nazisaga saga, naziharibu, naziteketeza, naachilia moto ya damu ya mwanakondoo, naachilia radi kwenye ulimwengu roho, naachilia tufani in the name of Jesus. Achilia moto sasa, achilia radi, achilia radi kwa damu ya mwanakondoo, achilia moto, moto damu ya mwanakondoo, moto Roho Mtakatifu, vunja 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 madhabahu vipande vipande, pasua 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 madhabahu vipande vipande kwa damu ya mwanakondoo, ziangushe ziangushe kwa damu ya mwanakondoo. Anza kuharibu sasa, anza kuvunja, sema navaa mamlaka kwa damu ya Yesu, navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo, napasua madhabahu za magonjwa, napasua madhabahu zote ambazo zinanusu mimi, naziangamiza, nazivunja vunja, naziteketeza madhabahu zilizotengenezwa na mababu, nazifyeka madhabahu iliyotengenezwa na waganga, nazipasua madhabahu iliyotengenezwa na wapiga ramli, nazifyeka, nazivunja vipande vipande, nazisagasaga kwa damu ya mwanakondoo. Naachilia moto, naachilia radi, naachilia umeme kwa damu ya mwanakondoo. Vunja sasa, vunja kwa damu ya mwanakondoo, pasua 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 madhabahu zote, pasua kwa damu ya mwanakondoo. In Jesus name. Kila alitaye jina la Bwana ataokolewa. Walimlia Bwana katika dhiki yao, Bwana akawaponya na shida zao. Kwa damu ya mwanakondoo, anza kufyeka madhabahu, anza kuvunja vunja, anza kuziharibu, bomoa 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 mpaka kwenye misingi, bomoa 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 mpaka misingini, vunja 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 vunja, usiogope, pasua, usiogope kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo, katika jina la Yesu Kristo na uwezo wa Mungu aliye hai, vunja vunja hizo madhabahu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba navaa mamlaka tena kwa damu ya mwanakondoo. Madhabahu yote yaliyobaki, madhabahu yote majuu ya juu, madhabahu ya chini, madhabahu ya kitengo cha juu, madhabahu ya chuma, madhabahu iliyotengenezwa na mababu ukoo, madhabahu iliyotengenezwa na manyanya ukoo, madhabahu inayohusu watu hawa, nazikamata kwenye ulimwengu roho, nazikamata, nazivunja vipande vipande, madhabahu ya kigeni na ipasua pasua, madhabahu ya magonjwa na isagasaga, madhabahu ya kuzuia ndoa na ipasua, madhabahu ya ufukara na ifyekelea mbali, na ivunja vipande vipande. Imeandikwa, ashindanaye na Bwana atapondwa pondwa kutoka mbinguni, Bwana ataachilia radi. Na ziponda ponda madhabahu iliyotengenezwa juu ya watu hawa, na zipasua madhabahu iliyotengenezwa juu yangu na mke wangu na familia yake, na zisaga. Imeandikwa, bomoeni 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 hata misingini, na zibomoa. Imeandikwa, mnapofika kwenye nchi ya Kwenye nchi ya asali na maziwa. Vunja madhabahu zao, vunja mahali wanapoabudia, vunja kwa damu ya mwanakondoo, teketeza, katakata miti zao za Ashera na zikata hizo madhabahu na mahali za wanapoabudu, na zipasua vipande vipande hizo miti zao, na zifyekelea mbali, na zivunja kwa damu ya mwanakondoo, na vunja eneo lao la kuabudia. Hiyo ndio madhabahu, na ipasua vipande vipande. Amejenga madhabahu alete magonjwa, amejenga madhabahu afunge watu wao, amejenga madhabahu akaleta kamba za ufukara, na zipasua hizo madhabahu za magonjwa, na ziachia moto, na achia moto, uwatuma watu wako kwa damu ya mwanakondoo. Anatesa watu wako leo, nakataa, nakataa, nakataa. Amejenga madhabahu, na zifyekelea mbali, na zivunja vipande vipande, na zisagasaga, zinakuwa kama vumbi chini ya nchi. Imeandikwa, nimepatiwa kwato za shaba, nitapiga mataifa mengi. Napiga hiyo madhabahu, naipiga vipande vipande, naiponda ponda kwa damu ya mwanakondoo. Anza kuziponda sasa. In Jesus name. Usiogope, usiogope kwa damu ya mwanakondoo. Jeshi inapojipanga kupigana na wewe, moyo wako usiogope, kwa kuwa mimi ndio Bwana Mungu wako niliyekukweza juu ya nchi ya Misri. Mungu anakuambia usiogope, haujapokea roho ya utumwa iletayo hofu, bali umepokea roho ya kufanyika kuwa wana. Huyo roho anashuhudia pamoja na roho yako ya kwamba wewe ni mwana wa Mungu leo, wewe ndio masihi wa Bwana, wewe ndio mpako wa mafuta wa Bwana. Biblia inasema jionyeshe kama askari asiyetahayarika. Wewe ni askari usiyeaibika, wewe ni askari asiyetahayarika, wewe ni askari wa Bwana usiyeogopa. Vunja sasa, amekuja kuharibu leo, tunampasua pasua na madhabahu yake. Amekuletea magonjwa leo, tunamfyeka fyeka na madhabahu yake. Aliiba nyota yako leo, tunamfyeka fyeka na madhabahu yake. Sema nafyeka madhabahu ya magonjwa, nateketeza kwa damu ya mwanakondoo. Nataka sasa tuwakamate, tuwafunge wachawi wote walio na mwili na wasio na mwili. Kuna wakati unafunga mapepo, kumbe ni watu wako ndani ya watu. Kuna wakati unapiga majoka, kumbe ni binadamu amenasa, lakini hana mwili, amenasa ndani yako, amenasa ndani ya maisha yako, ameswap destiny yako, amekufunga usiolewe, amekufunga kwa magonjwa. Ni joka limetumwa lile, ni babu ameingia ndani yako. Ndio maana unashangaa, mbona tabia zangu zimeanza kama tabia za babu? Mbona tabia zangu zimeanza kama tabia za nyanya? Yule nyanya alikuwa anapenda sana kujikuna kuna, mbona nimeanza kujikuna kama ule nyanya? Anza sasa kuwafunga, anza kuwafunga kwa damu ya mwanakondoo, anza kuwafunga, anza kuwafunga sasa. Sema nawafunga wachawi wote wa familia, nawafunga yoyote aliyekuja kuiba nyota, namfunga kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Yesu aliye hai. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo. Sema nawafunga, nawafunga. Imeandikwa, chochote nitakachofunga duniani kimefungwa na mbinguni. Nawafunga, nawafunga kwa damu ya mwanakondoo, nawafunga in Jesus name, nawafunga, nawafunga kwa damu ya mwanakondoo. Anza kuwafunga sasa, anza kufunga wachawi, anza kufunga roho za kutoka kuzimu, binadamu asiye na mwili. Unasema kabisa, enyi binadamu sio na mwili, enyi watu ndani ya watu, nawafunga kwa damu ya mwanakondoo, nawafunga in Jesus. Kuwafunga kwa damu ya mwanakondoo. Kama hujui, unasema kila roho itokaye kuzimu naifunga, kila roho iletaye mauti naifunga kwa damu ya mwanakondoo. Na wafunga wachawi, na wafunga waganga, na wafunga kwa damu ya mwanakondoo. Alafu mchawi huwa anaroga kwa makundi, waganga huwa wanaroga kwa makundi. Sema na kamata wasaidizi wake, na wafunga, na wakamata, na wafunga kwa damu ya mwanakondoo. Ndio maana Biblia inasema wazee wa Moabu na wazee wa Midiani walibeba ada, walichukua ada ya uaguzi wakamwendea Balaam ili waseme mambo yote ambayo waliambiwa na Balak. Kuna wazee wamejipanga kwenye ulimwengu wa roho, walikufa kitambo, lakini bado ni wazee wa familia. Ndio pahali akapo shetani, wakamate, wafunge wasaidizi wake, wakamate, wafunge anayeenda kuwazima madhabahu, wakamate, wafunge kwa damu ya mwanakondoo, wafunge, wafunge sasa, wafunge kwa damu ya mwanakondoo, wafunge, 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 usiogope, wafunge matita matita, wafunge. Nataka tuwatundike, nataka tuwapige, nataka tuwafyeke, nataka tuwapasue vipande vipande kwa damu ya mwanakondoo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishie milele, navaa mamlaka tena kwa damu ya mwanakondoo, na wakamata wachawi wanaofanya kazi kwenye anga, kila roho itakaye kuzimu, binadamu asiye na mwili, na mkamata waganga, roho ya kuzimu nazikamata, nazifunga. Imeandikwa, wafalme wao tutawafunga kwa pingu na wakuu wao tutawafunga kwa minyororo, na wafunga waliojipanga juu ya watu hawa, na wafunga waliojipanga juu yangu, na wafunga, na wafunga kwa damu ya mwanakondoo waliojipanga wakaleta magonjwa, na wafunga waliojipanga walete magonjwa juu ya watu hawa, na wafunga kwa damu ya mwanakondoo, na wafunga, na wafunga, na wafunga matita matita, na wafunga, wafunge sasa, anza kuwafunga, wafunge, sema na wafunga wewe na wasaidizi wako, na kufunga wewe na kundi lako, ewe mama mchawi, na kufunga wewe na kundi lako kwa damu ya mwanakondoo, na kufunga wewe na wazee wako wa kale, na kufunga kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Yesu aliye. Anza kuwafunga sasa.
Kwa damu ya mwanakondoo. Ukisema unawafunga kwenye ulimwengu wa roho wanafunga. Vita zetu ni kwenye ulimwengu wa roho. Hatupigani vita jinsi ya damu na nyama. Tunapigana na wafalme, tunapigana na mamlaka, tunapigana na wakuu wa giza na majeshi ya pepo wabaya kwenye ulimwengu wa roho. Kuna mamlaka iko juu, lazima uikamate ifunge. Kuna wakuu wako juu, wakamate wafunge. Kuna majeshi ya pepo wabaya, wakamate wafunge. Kuna roho zitoka kuzimu, zikamate zifunge. Kuna roho kwenye mauti, kuna roho za mauti, zikamate zifunge, zifunge sasa, zifunge. Kama umezifunga, nataka sasa tuanze kupiga, nataka tuanze kuvunja, nataka tuanze kuteketeza, nataka tuanze kuwapasua pasua, vunja vunja kazi zao, pasua pasua. Imeandikwa, ulipowadia utimilifu wakati, mwana wa Adamu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Sisi kazi yetu ni kuvunja kazi za Ibilisi. Usiogope, usifadhaike, Mungu ako pamoja nawe, hata kuacha wala hata kusahau kwa damu ya mwanakondoo. Nataka sasa uanze kuvunja, nataka sasa uanze kuwafyeka, nataka sasa sema na kufyeka, ewe mama mchawi, na kupasua na kunyofoa kwenye mwili wako kwa damu ya mwanakondoo na kunyima uhai in Jesus. Kila uhai kwa upanga atakufa kwa upanga kwa damu ya mwanakondoo. Imeandikwa, usiwache mwanamke mchawi akaishi. Vunja roho ya kichawi, pasua huyo mama mchawi, fyeka, vunja, haribu, haribu, ponda, vunja. Wewe unajua vile utakavyofanya, vunja, vunja, maana ako chini ya miguu yako. Biblia inasema amekuja kwa njia moja, atasambaa kwa njia saba. Amekuja kukuinukia, ataanguka chini ya miguu yako kwa damu ya mwanakondoo. Anza kuwafyeka sasa, anza kuwapasua. Unaombaje sasa? Sema katika jina la Yesu Kristo la uwezo wa Mungu, wachawi nimewakamata, nimewafunga, na wafyeka, na wapasua, na wapiga vipande vipande, na wapasua, na wanyofoa kwenye mili yao kwa damu ya mwanakondoo, na watuma kwenye shimo hii, kuna watuma kwenye shimo isiyo na kina, na wafyekelea mbali, na wavunja, na toa uhai wao kwa damu ya mwanakondoo katika jina la Yesu Kristo. Natoa uhai wao. Kila uhai kwa upanga atakufa kwa upanga. Amechimba shimo, amekichimba shimo chini sana, ataingia katika handaki aliyotengeneza, na madhara yake yatamrudia chini ya yatamrudia yeye kwa damu ya mwanakondoo, na kila alichokitenda kitamrudia yeye kwa damu ya mwanakondoo. Amekusudia mabaya, lakini Mungu amekusudia mema, ili ifanyike kazi kama leo ya kuponda waganga, ya kuvunja madhabahu, ya kufyeka fyeka, vunja sasa. Sema na wapasua vipande vipande wachawi waliojipanga kushinda nami, na wafyekelea mbali, na wavunja, na wateketeza, na wapasua, na wafyeka, na wanyima uhai kwa damu ya mwanakondoo, na wanyima pumzi yao kwa damu ya mwanakondoo. Anza kuwafyeka sasa, anza kuwapasua, usiogope, vunja vunja. Ukisema na wavunja, unawavunja. Ukisema na wapasua, wanapasuka vipande vipande. Ameiba nyota, vunja kwa damu ya mwanakondoo. Amekuendea kwa mchawi, mkamate, mfunge, vunja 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 vipande vipande. Bwana alijaa wivu akakuendea kufunge. Bwana alijaa wivu ili aharibu ndoa yako, mkamate, mfunge huyo, funga, pasua huyo. Kuna mtu si mchawi lakini ameenda kwa mganga. Kuna mtu si mchawi lakini amekuendea kwa mchawi. Kuna mtu huyo amejipanga na silaha ya wivu, mkamate, vunja vunja kwa damu ya mwanakondoo, pasua kazi zake kwa damu ya Yesu, vunja, wateketeze kwa damu ya mwanakondoo. Ingiza na wasagasaga kwa damu ya mwanakondoo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishie milele. Imeandikwa, pasipatikane mtu kati yetu aliye mchawi, aliye mlozi, aliye anayepiga, anayeroga kupiga mafundo kwa damu ya mwanakondoo. Imeandikwa, usiwache mwanamke mchawi akaishi. Imeandikwa tena, mwanamume au mwanamke aliye mchawi ama mfuga pepo lazima uliwe na damu yake itakuwa juu ya kichwa chake kwa damu ya mwanakondoo. Navaa mamlaka sasa kwa damu ya Yesu, navaa mamlaka katika jina la Yesu Kristo, navaa mamlaka tena kwa damu ya mwanakondoo, navaa mamlaka katika jina la Yesu Kristo, na wakamata kwa damu ya mwanakondoo, na wafyeka, na wapasua vipande vipande, na wasagasaga, na watoa kwenye mwili yao, na wafyeka na zile roho wanazotumia na zifunga, wasaidizi wake na wafunga, madhabahu zake za kuwazima na zipasua vipande vipande, na watoa uhai kwa damu ya mwanakondoo. Kila waye kupanga atakufa kwa upanga. Amechimba shimo leo ataingia ndani, na walamba na moto damu ya mwanakondoo, na achilia moto kama ile moto Baba ulivyowalamba na moto wale makuhani 250 wa damu ya mwanakondoo, na walamba na moto wa damu ya mwanakondoo. Imeandikwa moto Bwana ulitokea juu ukawalamba wale makuhani, nami nawaachia moto, na achilia moto, moto damu ya mwanakondoo. Hawatakufa kifo cha kawaida kwa damu ya mwanakondoo. Moses akasema watu hawa hawatakufa kifo cha kawaida, ardhi ikafunguka ikawameza, nami naamuru ardhi ifunguke iwameze wangali hai wachawi na waganga wanaonisumbua mimi, wachawi na waganga Wasoma nyota wanaonisumbua na watupilia mbali kwa damu ya mwanakondoo, na watupa chini kwa damu ya mwana, na wafyekelea mbali, na wavunja vipande vipande, na wanyima pumzi yao kwa damu ya mwanakondoo. Imeandikwa, hii ndiyo tauni ambayo itawapata watu waliofanya hasira juu ya Israeli. Nyama zao zitawaoza wangali wamesimama, na macho yao yataoza yangali kwenye tundu ya macho yao. Leo kwa damu ya mwanakondoo na amuru nyota zao zioze, na waparalyze kwa damu ya mwanakondoo, na wavunja vipande vipande. Hakuna awezaye kumnyoshea mkono Masihi wa Bwana. Aliyenyoshea mkono watu hawa na mkamata, aliyenyoshea mkono Masihi wa Bwana na mkamata, na mgandisha kwa damu ya mwanakondoo, na mgandisha nikipiga mikono yake milegevu, nikipasua pasua. Imeandikwa, pembe za Moabu zitakatwa na mkono wake ukume utavunjwa kwa damu ya mwanakondoo. Ule mchawi napiga pembe yake ya kichawi, napiga silaha zake, na mfyeka, na mponda ponda, na mgeuza, anakuwa kama kinyesi kwenye uso ya nchi kwa damu ya mwanakondoo. Namtumia tauni impige kwa damu ya mwanakondoo, namtumia magonjwa yampate, maana alituma magonjwa juu yangu, alituma magonjwa juu ya watu, na zikusanya hizo magonjwa alizotuma, hiyo mishale aliyotuma na ikusanya. Imeandikwa, zile upinde zao zitachukuliwa, zitatumiwa kuwadunga nao mioyo. Imeandikwa, na zile mishale zao zitavunjwa, vyote alivyotengeneza kwenye ulimwengu roho na zikamata, na zijaza nguvu mara elfu, na zijaza nguvu. Kama alituma ugonjwa na ujaza nguvu mara elfu, na mnywesha ugonjwa aliotuma kwa damu ya mwanakondoo. Imeandikwa, watakunywa ule mvinyo wa Mungu usiochanganywa na damu, usiochanganywa na maji, na wanywesha kikombe cha ghadhabu ya Bwana, na wanywesha magonjwa uliyotuma, na wanywesha waganga, na amuru watahariki na kuaibika kwa damu ya mwanakondoo. Imeandikwa, malaika wa Mungu alimpiga Herode, Herode akaliwa na chango akafa, nami namtuma malaika awapige waliwe na chango waganga waliojipanga kushindana na watu, wapigwe na chango. Yule rafiki alienda kwenye ulimwengu wa giza akamwendea mtu huyo, akajenga madhabahu, avunjike vipande vipande, apasuke vipande vipande kwa damu ya mwanakondoo. Imeandikwa, hakuna awezaye kumnyoshea mkono Masihi wa Bwana. Imeandikwa, amekuja kwa njia moja, atasambaa kwa njia saba. Imeandikwa, ewe Yuda, mkono wako utakuwa kwenye shingo za adui zako, na wakamata. Aonywaye mara mingi akishupava shingo, shingo yake itavunjwa na dawa itapatikana. Ewe bibi mchawi, ewe dada mchawi, ulioonywa mara mingi, unaumiza wengi waaminifu, umeua wengi waaminifu, na kukamata na kufikilia mbali na kuvunja vipande vipande na kutayarisha na kuaibisha na kuaibisha kwa damu ya mwanakondoo na kufadhaisha na kuweka kwenye njia iliyojaa utelezi, na vaa kigao na ngao na kushambulia na kushambulia kwa damu ya mwanakondoo. Na sina ghadhabu, nikipatana na miba na michongoma nitaikanyaga na kuiteketeza na kuteketeza ewe mchawi na madhabahu yako, na kuteketeza ewe mganga na kafara zako, na kuteketeza na hilo kundi lako, na lisambaa na lisambaratisha vipande vipande, na isambaratisha njia saba kwa damu ya mwanakondoo na uwezo ai kwa Yesu yule. Anza kuvunja kwa damu ya mwanakondoo, anza kuharibu kwa damu ya Yesu, anza kuharibu hii sasa, vunja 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 vipande vipande, pasua kwa damu ya mwanakondoo. Kama hujui vifungu unasema tu imeandikwa, nimepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na inge na kazi zote za ibilisi, na wakanyaga kama inge na wakanyaga kama nyoka na wavunja vunja. Tena unasema na yaweza yote kupitia Kristo anitiaye nguvu. Enyi wachawi, na waweza kupitia Kristo anitiaye nguvu, naweza magonjwa kupitia Kristo anitiaye nguvu. Imeandikwa, mabaya hayatanipata mimi, wala tauni haitokaribia imani wangu. Anayeleta magonjwa juu yangu na kusambaa na kusambaratisha kwa damu ya mwanakondoo na kuponda ponda vipande vipande. Kama una kifungu unasema tu imeandikwa, nimepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na inge na kazi zote za ibilisi. Imeandikwa, mimi ndio rungu na silaha za Bwana za vita, na kukamata na kufunga. Imeandikwa, chochote nitakachofunga duniani basi kimefungwa na mbinguni, na kusambaratisha njia saba. Imeandikwa, adui akija kwa njia moja naye atakimbia kwa njia saba, na kukamata na kuvunjilia mbali na kupasulia mbali na kufyeka fyeka na kuvunja. Nataka sasa tuharibu mikataba. Kuna mikataba imetengenezwa ya wewe kuibiwa nyota. Kuna mikataba imetengenezwa ya wewe kufungwa. Kuna mikataba imetengenezwa, zile mikataba ndio laana. Lakini kama shomoro katika kutangatanga kwake na mbayuwayu katika kurukaruka kwake, laana isiyokuwa na msingi haitokupata. Nataka tuvunje ile laana sasa, nataka tuvunje ile laana sasa, nataka tuipasue pasue zile mikataba sasa, nataka tuziangamize, tuzivunje, tuziteketeze, tuvunje kila mikataba ya magonjwa, kila mikataba inayotoka kuzimu. Leo unaomba kwa mikusanyiko, unasema katika jina la Yesu Kristo, mikataba Yote itokaye kuzimu iliyotengenezwa kwa jina langu naivunja, naiteketeza, navunja kila covenant ya kishetani, naharibu kila mikataba ya giza, naipasua pasua vipande vipande, naiangamiza kwa damu ya mwanakondoo, nazivunja, naziangamiza, nazipondaponda, nazisagasaga, naziteketeza in Jesus name, kwa damu ya mwanakondoo. Naachilia mawe iponde kila mikataba, vunja mikataba sasa, anza kufyeka mikataba, mikataba za kuzimu kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo. Kama una kifungu unasema imeandikwa, kila shauri ulilofanya juu yangu litaangushwa. Imeandikwa, sema neno nalo litabatilishwa. Nabatilisha kila mikataba. Kubatilisha ni kugeuza. Nageuza kila mikataba iliyofanywa kuzimu juu yangu, naiangusha, naiangusha maneno yote yaliyosemwa kuzimu juu yangu, nayaangusha maneno yaliyosemwa na babu wa mababu wa mababu, na paa naenda kwenye kituo chake, naangusha kila maneno aliyofanya kwa damu ya mwanakondoo. Wafanya malaika zake kama upepo na watumishi wake kama miale ya moto. Navaa moto sasa, navaa moto, nageuka na kuwa moto, nafuata hiyo mikataba, naiteketeza kushoto, naiteketeza kulia, naiteketeza mbele, naiteketeza nyuma, navunja vunja kila mikataba, napasua pasua kila mikataba. Unaomba hivyo sasa, sema katika jina la Yesu Kristo na uwezo wa Yesu aliye hai, nakamata ile mikataba yote iliyotengenezwa kwa ajili yangu, naivunja, naipasua. Kama unajua shida yako, sema ile mikataba inayozuia nisipate mchumba, ile mikataba inayozuia ili nibaki kuwa maskini, ile mikataba inayozuia nisipate mtoto, ile mikataba inayozuia nisipate mke, naivunja, naivunja, naipasua pasua, naiteketeza, naifyeka, naiangamiza kwa damu ya mwanakondoo, naigeuza. Imeandikwa, sema neno tu nalo litabatilishwa. Naangusha, nabatilisha, nageuza hiyo mikataba kwa damu ya mwanakondoo. Unaomba hivyo sasa, unatumia mamlaka, unatumia mamlaka, unatumia nguvu, unatumia mamlaka, mamlaka ya damu ya mwanakondoo, mamlaka ya damu ya Yesu, mamlaka ya jina la Yesu. Na wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo na neno la ushuhuda wao. Kwa damu ya mwanakondoo palitokea wokovu, nguvu na ufalme wa Yesu, mfalme wa Mungu na mamlaka wa Kristo wake, kwa kuwa yule mshtaki wa ndugu zetu ameangushwa, amedondoshwa, ameangushwa kutoka chini kwa damu. Yule mshtaki ameangushwa, lazima ashuke na mikataba yake mpaka pande za mwisho za kuzimu kwa damu ya mwanakondoo. Daudi anasema ingekuwa adui ningevumilia, lakini ni wewe ndugu wa karibu, tuliye sujudu na wewe, tulienda nyuani mwa Bwana pamoja. Leo ndio umekuwa msaliti wangu. Kifo na kikupate ghafla, ushuke pande za mwisho za kuzimu ungali hai. Leo sasa vunja hiyo mikataba yake, vunja mikataba yake, pasua mikataba yake, pasua vipande vipande kwa damu ya mwanakondoo. Pasua kwa ujasiri, usipasue tu napasua napasua. Unavunja ni kama unamaanisha. Mapepo yana masikio, mapepo yana mocha, yana macho. Ndio maana ukiambia pepo toka katika jina la Yesu Kristo, mapepo yanasikia, yanatoka. Kuna wakati mapepo yanaongea, mimi ni mtu fulani, nimetoka mahali, nimekuja nikufunge. Unashangaa pepo leo linaongea. Pepo anaongea kutumia kinywa chako, ukiambia nyamaza, inanyamaza. Lakini sasa nataka uvunje ile mikataba, nataka upasue hiyo mikataba. Vunja vunja kwa damu ya mwanakondoo, pasua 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 vipande vipande in Jesus name, na uwezo wa Yesu aliye hai. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo, in Jesus name, kwa damu ya Yesu. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishie milele, navaa mamlaka tena kwa damu ya mwanakondoo, navaa mamlaka katika jina la Yesu Kristo. Mikataba yote iliyotengenezwa kuzimu juu ya watu hawa, mikataba iliyotengenezwa juu yangu, ya mke wangu na familia yake, nazikamata. Mikataba iliyofanywa kwenye mapori na yakamata. Mikataba ya babu na babu na babu na zikamata. Mikataba ya generation ya nne na ikamata. Mikataba kwenye anga, mikataba kwenye bahari, mikataba kwenye nchi, mikataba kwenye chini ya bahari na zikamata kwa damu ya mwanakondoo. Huyu ni masihi wa Bwana anaongea, huyu ni kuhani wa Bwana anaongea, huyu ni mtu aliyeletwa kwa wakati wake. Nasimama kwa zamu yangu na vunja vunja kila mikataba, na pasua pasua kila mikataba iliyotengenezwa, mikataba ya magonjwa, mikataba ya kushika ndoa yake, mikataba ya ufukara, na ipasua na ifyekelea mbali na iangamiza kwa damu ya mwanakondoo. Imeandikwa, sema neno nalo litabatilishwa, fanya shauri nalo litaangushwa. Naangusha kila mikataba. I stand against all covenants of darkness, nazipasua. I crush them by the blood of Jesus, nazivunja vipande vipande, naziangamiza. Madhabahu iliyotengenezwa ikatengenezewa mikataba na isagasaga hiyo mikataba ya magonjwa, mikataba iliyotengenezwa na nyanya wa kale, mikataba iliyotengenezwa na rafiki mchawi, mikataba iliyotengenezwa kwenye kundi la waganga, na lisambaratisha na lile kundi lao, na washa moto, na washa moto damu ya mwanakondoo, na achia moto Vunja na fumba kinywa chao kwa damu ya mwanakondoo, na fumba akili yao naiteka nyara kwa damu ya mwanakondoo, na wapasua pasua na wafyekelea mbali na wavunja vunja wawekaji mikataba na wapasua na majoka zao na zifyekelea mbali na ziangamiza kila mikataba iliyotengenezwa kwenye ulimwengu roho, kila matambiko iliyofanywa na mizimu, kila matambiko iliyofanywa kwenye ukoo yao, kila kitu kilichofanywa kwenye ulimwengu wa giza na kiangusha leo, na kiangusha, maana imeandikwa, nayaweza yote kupitia Kristo anitie nguvu. Tunayaweza yote kwa damu ya mwanakondoo. Kila silaha iliyofanyika juu yetu leo haitofaulu, na ulimi ambao uliinuka kutuhukumu sisi na ihukumu mkosa kwa damu ya mwanakondoo. Ulimi wa kiganga na ihukumu mkosa, na iangusha, na iporomosha, na ifyeka kwa damu ya mwanakondoo, maana wao ni wana wa Ibilisi, wamejaa hila, hawakosi kuzipotosha hila za Bwana, na wakamata na wapiga na upofu waganga na wachawi, wasoma nyota, madevil worshiper, na wakamata kwenye ulimwengu roho, maana vita zetu ni kwenye ulimwengu roho, na washusha pande za mwisho za kuzimu. Anayevaa umbo la mjusi, anayevaa umbo la popo, anayevaa umbo la wanyama, na wakamata na wagandisha kwenye wanyama hao, na wakamata na wagandisha kwa damu ya mwanakondoo. Akigeuka kuwe popo, anakuwa popo mpaka ile siku atakayejua Yesu ni Bwana. Akigeuka kuwe paka, na mweka kuwe papa, akuwe paka, akwame, akwame, akwame kwenye ile umbo kwa damu ya mwanakondoo. Akigeuka kuwe mjusi, na mweka akuwe mjusi, na mfungia hapo kwenye mwili ya mjusi, akuwe mjusi hivyo hivyo leo na hata milele kwa damu ya mwanakondoo. Lakini kwa sasa napasua madhabahu yake, lakini kwa sasa navunja mikataba, naziangamiza, nazifyekelea mbali mikataba ya magonjwa, mikataba ya ufukara, mikataba ya magonjwa, mikataba ya kansa, mikataba iliyotumwa juu yake naziangamiza, nazifyeka fyeka. Wamejikusanya juu ya toa na wakamata, maana imeandikwa, aliyejikusanya kwa ajili yangu ataanguka kwa ajili yangu, maana jamurio la Mungu. Nasambaratisha lile kundi lao, nasambaratisha wakuu wao, na wasambaratisha wenye mamlaka ya giza, na wafyeka wenye wakuu wa giza, na wapasua pasua kwa damu ya mwanakondoo. Majeshi ya pepo baya waletayo mikataba na waangusha, na waangusha kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Yesu aliye hai. Vunja mikataba sasa, vunja hiyo mikataba, pasua, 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 achilia moto, achilia radi, achilia radi kwa damu ya mwanakondoo, achilia moto kwa damu ya Yesu, achilia radi kwa damu ya mwanakondoo. Mungu wetu anajibu kwa moto, Mungu wetu achelewi wala akawii kwa damu, bado kidogo tu, yeye achelewi wala akawii kwa damu ya mwanakondoo. Shika sana ujasiri wako, maana ujasiri wako imeandikwa, uko na thawabu kubwa. Ujasiri wako wa kuvunja, ujasiri wako wa kuteketeza, uko na thawabu kubwa. Ule ujasiri nitakutoa kwenye mashimo, ule ujasiri nitakutoa kwenye kamba za magonjwa, ule ujasiri nitakutoa kwenye magereza ya kuzimu. Leo kwa damu ya mwanakondoo, sema navunja kila mikataba katika jina la Yesu Kristo na uwezo wa Yesu aliye hai. Nataka tuharibu kafara zao. Nataka tuvunje kafara zao. Amekuibia nyota, amepeleka mbuzi, akatoa kafara yake, akakuibia nyota. Kwambia umeleta nini? Nimeleta mbuzi. Umeshikilia nini? Niko na kitovu chake. Umeshikilia nini? Niko na uzazi wake. Umeshikilia nini? Alinipatia pesa yake, ndio hii. Wacha nimroge, nifuge, nifunge mafundo na nifunge mafundo kutumia pesa yake. Kuna watu walirogwa kwa sababu walipeana pesa. Kuna watu waliroga kwa sababu ulipeana nguo, ama ulipokea nguo, ama ulitema mate nguo mtu akaokota. Kwa damu ya mwanakondoo, nataka tupige kafara zao, kafara zote za magonjwa zilizotolewa. Biblia inasema mkienda kwenye hiyo mji, pigeni mahali pao pa kuabudiwa, vunja vunja sanamu zao, vunja na ukatekate ashera pole zao. Nataka tuvunje sasa, nataka tuharibu, nataka tuharibu kafara zao za kuzimu, tuziteketeze, tuzivunje vunje. Unavunjaje? Kuna kafara walitoa, kuna kafara wanapanga kutoa, na kuna kafara wanakusudia kutoa. Ndio maana Biblia inasema nimekutangulia, nimevunja malango, hakuna atakayejenga. Wachawi wanakutangulia. Ndio maana Balak alitangulia ili atoe kafara yake awalaani wa Israeli, lakini akashindwa. Hivyo hivyo kama alishindwa yule mchawi, basi mchawi wa kizazi hiki anashindwa, anashindwa, anashindwa kwa damu ya mwanakondoo. Unaharibu sasa kafara zake. Sema katika jina la Yesu Kristo, navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo. Kafara zote zilizotolewa na wachawi, zinazopanga kutolewa na zile wanazokusudia kuzitoa, nazikamata, nazivunja, naziteketeza, naziharibu, nazitia damu ya mwanakondoo. Ukitia damu ya mwanakondoo kwa kafara zao, kafara zao zinakosa nguvu. Naziangamiza, nazifyeka, nazivunja. Alafu sasa unageuza sasa pale, unageuza trajectory, unaanza kusema na zile kafara wanazopanga kuwazima, nazifyeka, nazivunja vipande vipande. Unaweza kuwa umeharibu kafara Zake, kwa kuwa wewe ni mwana wa Mungu na chochote utakachofunga duniani kimefungwa na mbinguni. Anaenda kwa rafiki yake anambia, mimi nimefungwa, siwezi kufanya kazi, naomba uniazime kafara, naomba uniazime madhabahu. Anaazimwa madhabahu, anaazimwa, unapata ile shida inaendelea kupata. Nataka upige kushoto, upige kulia. Ndio maana Biblia inasema wataanguka makumi elfu upande wa kulia, wataanguka maelfu upande wa kushoto, lakini hawatakukaribia. Na sisi nataka tupige wa kushoto, tupige wa kulia, tupige wa mbele, tupige wa nyuma. Unaombaje sasa? Sema katika jina la Yesu Kristo, navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo. Kafara zote walizotoa, kafara wanazopanga kutoa na kafara wanazokusudia kutoa, na ziharibu vipande vipande, na kafara zote za wasaidizi wao na zifyekelea mbali, na zivunjilia mbali, na ziteketeza kwa damu ya mwanakondoo. Na achilia radi, na achilia moto kwa damu ya mwanakondoo. Neno la Bwana ni moto lao, na achilia moto lao, iwalambe, ilambe kafara zao kwa moto wa damu ya mwanakondoo, ivunje vunje kafara zao, navaa kigao na ngao imosata, vunja vunja kwa damu, vunja kwa damu ya mwanakondoo, pasua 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 pasua, vunja vunja kafara, kafara zao, kafara wanazopanga kutoa na kafara wanazokusudia kutoa. Ndio maana tunaangusha mawazo. Kuna mawazo wanapanga kwenye akili yao, ametuweza, amenifunga mimi, wacha niendee rafiki yangu Mwamkungunde, ni mchawi, atanitolea kafara. Vunja pia kafara hiyo jirani yake, pasua kwa damu ya mwanakondoo. Vunja vunja in Jesus name, kwa damu ya mwanakondoo. Vaa kigao na ngao, pasua pasua. Nataka unapatia dakika moja tu, vunja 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 kwa damu ya mwanakondoo, vunja. Kuna watu umeanza kuomba ukashangaa unashindwa kuomba. Kama unashindwa kuomba unasema tu, sema tu katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo. Kila alitaye jina la Bwana ataokolewa. Kuna watu tumeanza kuomba ukazuia, unaanza kusikia ni kama unaiona, unaanza kusikia ni kama umeguswa, unaanza kusikia ni kama una uchovu, unasema tu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo, achia mwili wangu, achia maombi yangu. Unashangaa na kuachia ghafla, unaanza kuomba, Roho Mtakatifu anakujaa tena, unaanza kuomba, unaanza kufyeka, unaanza kuharibu kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo. Vunja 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 kafara zao, pasua kafara zao kwa damu ya Yesu, fyeka kafara zao kwa damu ya mwanakondoo. Ametoa kafara, vunja vunja vunja. Ametoa vitu viovu, pasua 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 kwa damu ya mwanakondoo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishiye milele, kwa damu ya mwanakondoo navaa mamlaka tena kwa damu ya mwanakondoo. Zile kafara zote walizotoa zamani, zile kafara zote wanazopanga kuzitoa sasa, na zile kafara wanazopanga kuzitoa, ile mawazo yao wanazopanga, kafara wanazokusudia kuzitoa na kafara za wasaidizi wao, na zikamata na zikusanya, kafara zote za magonjwa na zikusanya. Imeandikwa, nitaangusha makumi elfu kushoto kulia, na nitaangusha maelfu kushoto, na zikamata hizo kafara na ziangusha na zipasua vipande vipande na ziharibu kwa damu ya mwanakondoo. Kafara za damu na zifyekelea mbali na zivunjilia mbali, kafara za adui zake na zipasua vipande vipande, kafara za kuwazima na zishambulia na zishambulia na zishambulia kwenye bahari na zishambulia kwenye maji na zishambulia na ziteketeza. Vunja vunja kafara sasa, pasua pasua kafara, kafara zote za magonjwa pasua kwa damu ya mwanakondoo. Sema pasua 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 kwa damu ya Yesu. Vunja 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 vipande vipande, haribu kwa damu ya mwanakondoo. Kafara zake, kafara za usaidizi wake, vunja vipande vipande, haribu kwa damu ya mwanakondoo, pasua kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo. Vunja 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 kwa damu ya mwanakondoo, pasua, achilia radi kwenye ulimwengu wa roho, achilia moto, achilia moto wa damu ya mwanakondoo, achilia radi, radi kwa damu, pasua kwa damu ya Yesu, pasua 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 kwa damu ya mwanakondoo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, navaa mamlaka tena kwa damu ya Yesu. Ametoa kafara ya punda, ametoa kafara ya damu na wakamata, ametoa kafara ili walani, amekaa njia panda ili amlaani kwa magonjwa, amekaa njia panda ili alete magonjwa, akatoa kafara, kafara za wasaidizi wake na zikamata, kafara iliyotolewa juu yangu na zikamata, kafara juu ya watu hao na zikamata, na zifyekelea mbali, na achilia moto, na piga piga vipande vipande, na ipasua pasua, na achilia radi kwenye ulimwengu roho. Ashindanaye na Bwana atapondwa pondwa. Watenda mabaya na watesi wake walipokaribia kumla nyama walijikwaa. Leo naamuru karama zao zijikwae kwa damu ya mwanakondoo. Imeandikwa karama zao zitakuwa kitanzi kwenye shingo zao. Leo na wakamata wanaoweka madhabahu ya giza, na wakamata wanatoa kafara ili watoa waangamie, kafara za wasaidizi wao, kafara za wakuu, kafara za wafalme, kafara za majeshi na mapepo wabaya, na zikamata na zidondosha na zifyekelea mbali na zivunja vipande vipande na ziangamiza hizo kafara zote zilizotolewa na zifyeka. Kafara iliyopatiwa mizimu ya ukoo na ikamata na ifata kwenye mashimo na ifata kwenye mapori na ifata kwa damu ya mwanakondoo kwenye mapango, na haribu kila kafara. Hiyo damu inayonena magonjwa na inyamazisha, hiyo damu inayonena kushindwa Na inyamazisha kwa damu mwana, vunjika, vunjika katika jina la Yesu Kristo. Na vunja hizo kafara, na ziangamiza, na ziporomosha chini leo kwa damu mwana. Anaangamia leo, anatayarika na kuaibika na kafara zake. Huyo mganga nampiga na upofu na kafara zake nazipondelea mbali, nazivunjilia mbali, na hilo kundi la wachawi wanaotenga kafara, wanaosaidiana na wafyeka, vunja, vunja, vunja kafara zao kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Yesu. Unaomba kama mwenda wazimu, unaomba kama unamaanisha, unaomba ni kama hautaomba tena. Maombi mwenye haki yanafaa sana akiomba kwa bidii. Wewe pia unaomba kwa bidii, sema kwa damu ya mwanakondoo na haribu kafara zote ulizotoa kwa damu ya mwanakondoo, nazivunja vipande vipande, naziteketeza, nazitia damu ya Yesu kwa damu ya mwanakondoo. Kafara anayetaka kutoa, kafara aliyetoa na kafara anayetaka kuomba msaada, naziangamiza, nazivunja vipande vipande kwa damu ya mwanakondoo. Vunja, vunja kwa damu ya Yesu, vunja, vunja kafara zao kwa damu ya mwanakondoo, haribu kwa roto, kwa moto wa damu ya mwanakondoo, vunja, vunja kwa damu ya Yesu, pasua, pasua vipande vipande, fyeka, fyeka kwa damu ya mwanakondoo, haribu, haribu in Jesus name, na uwezo wa Yesu aliye hai, vunja kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo, in Jesus name, kwa damu ya Yesu. Na sasa tushaharibu kila kitu, kafara zimeharibika, njia zao zimevunjika. Nataka sasa tudai. Mwizi anaposhikwa analeta mara saba. Kumbuka kuna mali yako imeibiwa, tumevunja ngome yake, tumeiharibu. Nataka sasa tuchukue sasa, tunateka nyara, tunateka nyara, tunateka nyara, tunateka nyara, tunaleta vitu zetu. Achia, achia, achia. Na wakati wa kumwambia achia, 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 achia nyota yangu. Ukitaka unasema na achia, ukitaka usema naleta, ukisema unasema rudisha kwa damu ya mwanakondoo. Unaombaje sasa? Sema katika jina la Yesu Kristo na uwezo wa Yesu aliye hai, navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo, naendea nyota yangu, naendea baraka zangu, mali zimefichwa kwenye mapango nazichukua. Ama unasema na mtuma malaika alete kwa damu ya mwanakondoo, na mtuma malaika alete kwa damu ya mwana. Ama unasema naenda naifata, naifata nyota yangu, naifata kwa damu ya mwanakondoo. Ewe mwizi, achia, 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 achia kwa damu ya mwanakondoo. Hivyo ndo naomba sasa, watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wamenaswa kwenye mashimo, wamekuwa mawindo, wala hakuna ukwae wala hakuna aitae. Kuna watu wamekuwa mawindo, kuna watu kwenye magereza. Leo nataka sasa udai. Umekuwa ukiomba, oh, naomba nyota yangu imeibiwa, oh pastor, nyota leo tunaichukua. Leo tunasema achia nyota yangu, kuzimu tapika nyota yangu. Amemeza mali, ameweka tumboni mwake, leo atatoa kwenye tumbo yake. Ameweka tumboni mwake, leo atatapika nyota yako, atatapika baraka zako, atatapika kwa damu ya mwanakondoo. Unaombaje sasa? Anza kuomba kwa mamlaka, sema nadai nyota yangu, naiendea mali yangu iliyonaswa kwenye mapori, naiendea mali iliyonaswa kwenye mashimo, naiendea, naiendea, naichukua kwa damu ya mwanakondoo. Anayezuia na kufyeka, anayezuia na kupasua vipande vipande kwa damu ya mwanakondoo, na kuapisha ewe kuzimu, achia nyota yangu, na kuapisha ewe bahari, achia, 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 na kuapisha ewe anga, achia ndoa yangu, achia biashara yangu, achia kazi yangu, achia mikono yangu, achia akili yangu, achia mwili wangu kwa damu ya mwanakondoo. Nadai, sema nadai nyota yangu kwa damu ya Yesu, naiendea in Jesus name, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya entry point hapa ni damu ya Yesu na jina la Yesu, kwa damu ya mwanakondoo. Anza sasa kudai nyota yako, anza kudai kwa damu ya Yesu, anza kudai nyota yako, anza kudai kwa damu ya mwanakondoo. In Jesus name, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo. Achia umeme, waachie, achia umeme, sema na achia umeme, achia nyota, achia biashara, achia kwa damu ya mwanakondoo. Vunja, vunja kazi yake kwa damu ya Yesu, pasua, pasua kwa damu ya mwanakondoo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishiye milele, navaa mamlaka tena kwa damu ya mwanakondoo, navaa mamlaka. Ewe kuzimu uliyemeza nyota, imeandikwa amemeza mali, atayatapika tena kutoka tumboni mwake, Bwana atayatoa. Nafuata hiyo kuzimu, ilo tumbo la kuzimu, na kifuata na kipasua. Achia nyota za watu hao, achia nyota zao, achia baraka zao. Ewe anga achia, ewe bahari achia, na kufyeka na kupasua vipande vipande. Leo nadai nyota yangu, nadai nyota mke wangu na familia yake, nadai nyota ya watu hawa, nadai, nadai, nadai. Achia, achia kwa damu ya mwanakondoo. Imeandikwa, mwizi akikamatwa analeta mara saba. Aliyeiba nyota leta mara saba, aliyeiba biashara leta mara saba, aliyeiba akili leta mara saba. Na kufyeka anayezuia, anayeleta uasi na kupasua pasua. Imeandikwa kwa sasa ile siri ya uasi inatenda kazi, lakini ipo jambo inayozuia mpaka wakati itakaondolewa. Leo kwa damu ya mwanakondoo na kamata ile nguvu iletayo uasi kwa kurudisha, na ifyekelea mbali, na Vunjilia mbali, achia, achia nyota yao, achia nyota ya Lisa, achia, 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 achia nyota ya Solomon, achia nyota ya Raheli, achia, achia kwa damu ya mwanako na kufyekelea mbali, ewe kuzimu, na kutapisha mali iliyomeza. Naenda kwenye shimo, naenda kwenye mapango, naenda kwenye masanduku zao, nazifyeka agano zao, nazivunja mikataba yao, naipasua pasua mizimu wanaoweka kuzilinda, nazifyekelea mbali, askari wa giza na wakamata kwa damu ya mwanakondoo, na wakamshinda kwa damu ya Yesu na neno la ushuhuda wao. Wale makuhani wa giza wanazuia nyota na wafyeka. Ameuza nyota leo analeta mara saba, amepeleka nyota kwenye bahari leo anaachia mara saba. Achia, achia nyota ya Lilia, achia, achia nyota yao kwa damu ya mwanakondoo na kufyekelea mbali na kupaswa. Leo nadai, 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 nadai nyota yangu, nadai, naiendea nyota iliyoshikwa kwenye mapango, naiendea nyota ya watu iliyoshikwa kwenye masanduku, naiendea aliyeshika nyota na kufyeka, aliyepatiwa nyota na kupasua vipande vipande, pasuka, pasuka, pasuka. Umetumia nyota kuleta kujipatia utajiri, leo na kukamata. Umejaa dhiki, umejaa hasira, leo na kukamata. Umejikweza kwa damu ya mwana-kondoo, leo na kushusha, na kushusha. Umetumia nyota yake kujikweza, leo na kudondosha. Umetengeneza wadoli, leo na kufyekelea mbali na kuvunjilia mbali. Umevaa hirizi, ole wanawake wanaovaa hirizi na kufunga viremba wakiwinda roho za watu na wakamata. Wanaovaa hirizi na viremba wanawakamata, wanaowinda roho za watu na wafyekelea mbali. Achia, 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 achia nyota yao, achia, leta mara saba kwa damu ya mwana-kondoo. Umeiba nyota, achia, achia. Umeiba mali, achia, achia. Umeiba biashara, leta mara saba kwa damu ya mwana-kondoo na kufyekelea mbali, vunjika vipande vipande, achia, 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 achia kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwana-kondoo. Mungu asili yake ni Mungu wa kurudisha. God is God of restoration. Na maana anamwambia Abrahamu, watu wako wataenda kwenye kifungo kwa muda wa miaka 400, lakini watatoka na mali. Wewe umekuwa kwenye kifungo, sema natoka na mali, natoka kwa damu ya Yesu, natoka kwenye mashimo ya kichawi, natoka kwenye vifungo za kiganga, natoka kamba za mauti zilinikabili, leo nazifyeka, nazipasua vipande vipande, natoka na mali leo, natoka, natoka, natoka kwenye kamba za kuzimu, natoka kwa damu ya mwana-kondoo. Sema natoka, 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 natoka kwenye mashimo, natoka kwa damu ya mwana-kondoo, natoka na nyota zangu, natoka kwa damu ya Yesu, natoka, natoka na akili yangu, natoka na mtoto wangu, natoka na mke wangu na familia yangu, natoka na uzazi wangu, natoka kwa damu ya mwana-kondoo. Sema natoka, natoka, natoka in Jesus name. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo, in Jesus. Natoka, natoka, natoka na vyote vyangu, natoka kwa damu ya mwana-kondoo. Ulipowadia usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakiomba, milango hii walipokuwa wakiimba, wakiomba na kuimba, pakatokea tetemeko kuu, imeandikwa milango ya gereza ikafunguka na pingu zikalegea. After tetemeko, ile tetemeko sasa ndio unaomba sasa, sema vunja, haribu, teketeza, ili inafanya tetemeko kwenye ulimwengu wa roho, inatetemesha misingi. Leo kamba zinavunjika, leo nira zinapasuka kwa damu ya mwana-kondoo. Sema achia, achia, natoka, natoka, achia nyota yangu, natoka na uzazi wangu, natoka na akili yangu, natoka na biashara yangu, natoka na nyota yangu. Anayezuia na kukamata na kuvunja na kupasua vipande vipande na kufyekelea mbali na kuvunja. Leo narudisha vyote vilivyoibiwa, vilivyoibiwa nilipozaliwa, vilivyoibiwa kabla sijazaliwa, nazirudisha, nazirudisha. Achia, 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 achia. Natoka na watoto wangu, natoka na biashara yangu, natoka, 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 natoka kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo, katika jina la Yesu Kristo. Leo tunasema na kuomba, tunasema na kutenda kwa damu ya mwanakondoo. Tunavunja vunja, tunatoka na nyota yetu, tunaharibu haribu, tunatoka na dhahabu zetu, tunaharibu, tunavunja, tunatoka kwa damu ya mwanakondoo. In Jesus name, kwa damu ya Yesu natoka, natoka, natoka. Naona watu wanasema natoka, natoka na mawazo yangu. Kuna watu wamefungwa, wanatoka, wanatoka leo, wanatoka kwa damu ya mwanakondoo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishi milele. Imeandikwa Baba, utatutangulia. Umesawazisha milima, umepiga malango ya chuma, umevunja malango ya chuma, umevunja bars made of steel, umezipasua pasua, gates made of iron umeziharibu, umetupa hazina za gizani na mali iliyofichwa mahali pasiri. Leo kwa damu ya mwanakondoo, zile hazina iliyofichwa mahali pasiri nazirudisha leo, nazidai, nazidai, nazidai. Anayezuia hatima toa na wakamata, maana milango imevunjwa, maana Maana imeandikwa milima imesawazishwa, anayeleka milima ya magonjwa na kusawazisha na kufyekelea mbali na kusanya mali na hazina iliyochukuliwa watoa na arudisha na warudishia wao. Imeandikwa mwenye haki, msingi wa mwenye haki ukivunjwa, mwenye haki afanya nini? Sisi ndio wenye haki. Pahali akapo shetani kwenye maisha yangu, pahali akapo shetani kwenye maisha ya watoa, hicho kiti chake cha enzi na kifyekelea mbali na kivunjilia mbali. Achia nyota yao, achia akili yao, achia, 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 achia mawazo yao, achia mikono yao. Umeleta vifungo vya akili, umeleta vifungo vya uzazi, leo na kufyekelea mbali hizo kamba za mauti na zipasua pasua, hizo kamba za kuzimu na ziangamiza. Achia, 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 achia hizo nira zilizomfunga watu wao na zikatakata na zikata na bomoa na bomoa hata misingi, kila pando ambalo hujalipanda Baba naling'oa nalishambulia, mapando ya magonjwa na yashambulia na yateketeza kwa damu ya mwanakondoo. Imeandikwa, shoka liko tayari tayari kukata mapando yasiyokuwa na matunda na yakata mapando ya magonjwa na yakata mapando ya kushindwa na yakata mapando ya kushindwa na yavunja vunja vipande vipande. Ewe joka achia, ewe kuzimu achia nyota, achia, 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 achia watu hao. Leo tunasonga, tunasonga, roho ya mauti na kukamata na kufyeka, roho ya kuzimu na kukamata na kupasua vipande vipande. Imeandikwa, tazama nalikuwa nimekufa, lakini sasa niko hai, niko na ufunguo wa kuzimu na mauti. Ewe mauti na kuzimu, na kufyeka na kunyamazisha na zima moto madhabahu na uzima na somba na wasomba kwa damu ya mwanakondoo, aletaye magonjwa na wasomba kwa damu ya mwanakondoo. Maana imeandikwa, sisi tumefichwa kwenye uvuli wa mbawa za Kristo, mauti hayatatupata sisi, mabaya hayatatupata, wala tauni haitokaribia hemani mwetu. Ila kwa sasa na kuapisha ewe kuzimu, tapika watu wa Mungu, na kuapisha ewe kuzimu, tapika nyota zao, na kuapisha ewe joka, tapika ewe mchawi, na kusambaratisha kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Yesu aliye hai. Kwa damu ya Yesu angusha serikali ya kishetani, vunja vunja vipande vipande, ambia wakuachie. Leo kuzimu na ijue kwamba mwana wa Mungu anaongea. Leo kuzimu na ijue mwana wa Mungu anaongea. Imeandikwa, hekima ya Bwana isiyokuwa na mipaka, isiyokuwa na mipaka ijulikane kwenye ulimwengu wa roho na viumbe vyote kwenye ulimwengu wa roho kwa damu ya mwana. Leo hekima ya Bwana imejulikana kwa damu ya mwanakondoo. In Jesus name, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo, katika jina la Yesu Kristo na uwezo wa Yesu aliye hai.